Hii Kenya hakuna watu wenye wako na shida kama watu wenye wanaamini President William Samoei Ruto. Yaani Iran kiongozi wao Ayatollah Ali Khamenei ameuliwa na Israel na USA, lakini yeye bado ana condemn nini Iran, anasema that walikosa kuattack sijui Qatar, Dubai na wapi na wapi, lakini yeye angalii that hii country kiongozi wao ameuliwa. Kuna time yenye rais ule wa Iran alikuwa hapa Kenya, alikuwa anacheka na yake mdanganya wakisign business sijui what what. Unafikiria ni mtu mwenye anaamini na anakupenda, kumbe time yenye unapatwa na shida ana support adui wako.
Kenyans, you need to wake up. Now, let me break it down for you. Your president alitweet, munajua alitweet nini, and he definitely is in support of Israel and America. So now, after that tweet, the Iranian ambassador to Kenya holds a press conference where in Nairobi. And then today, the Israeli ambassador to Kenya meets with the Minister of Interior, Murkomen, where here in Nairobi. Are you seeing that chain of events? Why Kenya? What have we gotten ourselves into? You know, diplomacy is very subtle and silent before it gets loud.
Mr. Donald Trump, let you be aware that Nigeria is not Vietnam. Nigeria is not Afghanistan. Nigeria is not Iraq. Nigeria is not Iran. Nigeria is not Venezuela. If you attempt to encourage and make aggression and send your armed forces to Nigeria to wage war, it's an unscrupulousness. But be aware that our mosquitoes, they are waiting for your soldiers to bite them and infect them with malaria fever to die instantly.
Mr. President, you can be a PhD holder na ukose wisdom. Kuna wakati wa kunyamaza na kutazama tu. You know, you just can't pick sides like that. Nikikuita hypocrite, nitakuwa nakosea. And this is why juzi hapa Sudan wamama, watoto wamerepiwa na your best friend Hemedti. You didn't even condemn him. In fact, what you did, you facilitated weapons kutoka UAE. You know? Don't drag Kenya into this. Kama wewe uko ready kuripuliwa, sisi hatuko ready kuripuliwa. Hey! Hai!
Hii message ifikie hao watu wenye wanalipua hizo mainchi ziko na nguvu hizo zinalipua. Na mimi nilikuwa tu nataka kuomba tu wakilipua huko at least wa divert kamoja ingie Kenya manze, ingie hapo kwanza State House, ipitie hapo State House kwanza, ifanye hapo shughuli juu sasa venye sasa Kenya imefika, hata hakuna kazi, hakuna kazi, tunakongewa mabibi. At least wa divert kamoja na huku Kenya. Parliament kwanza muifanye yote ianguke chini manze. Huko kwanza mlete ile mbaya, ile mbaya, ile kali ilipwe hapo. Manze ututu jamaa tumize tumekataa kutoka kwa viti. Hawataki kwenda retire manze. So kazi zitapatikanaje? Wao kazi yao tu ni kuweka pesa kwa mfuko. So hadi hapo mlipue. Nyi lipueni juu hakuna kitu yenye Kenya tunaweza fanya saa hii, hakuna kazi. So nyi tupeni tu shida. Sisi tunataka tu hizo noma, tunataka hizo tu yani kukua kwa hiyo ngori jo. Tunataka kuingia kwa hizo vita sasa. Hiyo status ai, chafueni yote. Tunataka shida tu, juu hakuna kazi. Sasa lafu mnitafutie visa manze na passport ya huko Iran jo. Unajua sasa kama saa hii nimechoma eh. Nimechoma kila kitu sasa DCI hawapumziki jo. Watanitafuta. Ai, kazi wamepata ya kunitafuta sasa. Ai, hawata ai, sitaguza chini. Ai, siwezi guza chini. Ai, so nitafutieni tu passport ya huko Iran. Mniite
Chaji na manyonyo. Mtu yoyote akitry kutuattack kama Kenya, unajua tuko na nini? Tuko na surface to air Python and Derby, inaitwa Spider Air Defense System. Hii kwanza tumeitoa Israel na 3.4 billion. Hii inachunga nchi yote. Hii ni kama kidomi yani, unaona. Ati missiles zimetoka Iran zinakuja huku. Ai.
Iran is just getting started because they are not even used to their new technology missiles. They're still using their old ones. Zile walitengeneza in 2000s, in 1990s. They're still using that ones. Na walisema they want to get rid of those old generation Because there are so many and they're occupying space, their storage. So they want to use those old generation, which they said they could go up to 2 weeks before they use the new generation. In my previous video, nimewambia that Israel last year ndio ili seek ceasefire. This time round, I don't think they are going to be given ceasefire. Also, you guys mnataka kusema kweli the Ayatollah is dead? You want to mean Trump akona hizo photos of the supreme leader being dead na hajazipost bado? You want to mean USA iko na hizo photos na haijapost bado? Kama walipost za Saddam, kama walipost za Gaddafi, kama walipost za Maduro wa Venezuela, you want to mean wako na za supreme leader na wajapost? At the same time, those people, supreme leader na 49 other critical delegates wa military wa nini, they were all in one place that they bombed that place and they killed all of them, the supreme leader na wao wote 49 of them pamoja. You actually believe that? Okay. At the same time, mi sijaona anything going on about succession ya hiyo story or anything. I think they're just playing. One thing about USA, they love propaganda a lot and they thrive in it. The only reason hii war imewashinda propaganda ni juu they are being hit all over. Yani they walituma tu missiles mbili tatu Iran, and then Iran was like, "Okay, sawa basi, we have been waiting for this, take this, take this, take this." Iran, EU, yani it bombed everywhere. Na hizo ni old generation. At the same time imeblock the Strait of Hormuz, kumaanisha even watu wenye wangepitia through water watapitia through water, because they're actually bombing. If you dare cross, watu unakuja kupita hapo Strait of Hormuz, they have actually already wamesha bomb zile zenye ships zinajaribu kupita hapo. Hizi ships zinapelekea hao soldiers wenye wako in Middle East what they would need in this war. Now imagine umeblock both sides, and Iran just got started. Once again, it just got started. Last year, clearly they were not able to destroy their nuclear power plants because they still have them, na ndizo US ilikuwa inaenda kudestroy this time round, but last year walikuwa wamesema walikuwa wamezidestroy. So Iran walisema wanajipia like 2 weeks kumaliza the old generation weapons ndio waingie the new ones. It has been 3 days na already wamesha breach the protection dome ya Israel. Guy, you guys, those videos za Monday zinakaa nikaa kunanyesha. What? Anyway, niliwaambia na mtakuja mni apologize hapa, 'cause niliwaambia the fall of an empire, it happened last year. The fall of US empire happened last year. This year sasa ndio inakuwa in our physical like place, tunaweza ona tuko like, "Damn, there used to be an empire, maze. There used to be an empire." They're going to be humiliated because if you still believe even after all those attacks, na Iran iko na statistics zao, ye inajua haijaua 4 Africa.
Wewe Ruto, wewe Ruto, acha nikuambie. I'm coming on Thursday. I'm coming in that state house. Na usinione kama mi ni mtu hivi hivi, usinione mi kama ni mse hivi hivi. I can be alone physically, but internally nimebeba the spirits of the Gen Zs you killed. The spirits of those people who died without justice. Nimejaa spirits of those people. Those children who died in Endarasha Hill. Ulizika 18, where are the 76 missing? 76 missing. Najua viungo za hizi shakatakatwa. Alafu wewe unakuja kuniambia nini? Acha nikwambie, unajua watu wengi wanasikianga ati jina Ruto likitajwa mnajua ati hiyo ni kifo direct. Mi hata na DCI nawapea kazi rahisi. Mi naishi Nyandarua. Nyandarua, my MCA is Kiiru Gachomba, my senator is Senator Methu. Msikuwa na tashwishi ya kunitafuta. Wewe unaleta tu kisingizio, watu wanashindwa mbona si kwenda JCM. Nilijua ukweli. Nilijua ukweli. The gods in me, the spirits in me zilinionyesha ukweli. Wewe unasema unajenga nchi na kila siku ni kubomoa nchi.
Unaleta, unajua TikTok ilituunganisha pamoja. Tukaenda JCM, wewe ukajua utaleta kisingizio. Mkakolabo na Bishop Ben. Mtufunge akili ndo huko nyuma uuze Kenya Pipeline. Sahi Kenya Pipeline, Museveni akiamua tu kukuja apate, afikirie tu ata deploy wa Kenya. Hakuna Mkenya atafanya Kenya Pipeline, hakuna anaweza fanya. Museveni akiamua tu hakuna mafuta tena Kenya, hamwezi pewa mafuta. Kenya Pipeline ishaenda. Wenye hamjui Kenya Pipeline ishaenda. Alafu nyinyi mko hapa mnasema oh Bishop Ben alifanya Bishop. Fikirieni hivi. Fikirieni sana. Hao washenzi wanatubebea akili. On Thursday, this Thursday, na kutembelea. And I'm not alone. I may be alone physically, but nimebeba the spirits of the dead. Wale wasiuliwa with no justice, nimewabeba the spirits. The Gen Zs uliua because of fighting for their mother and country, but had no justice, sai nimewabeba. And by 7 on Thursday, by 7 nitakuwa hapo. It doesn't matter vile nitaingia State House, but nitaingia. Nitaingia. So tell your guards. Tell your guards. Wachukue any kind of weapon juu nakuja. Nakuja. You know, mimi sahi, if you don't know how power means, sahi nipee Kenya 5 minutes. Nanyonga nyinyi wote. Nyinyi wote who practice corruption in Kenya. Sahi kuna maskini analala, analala njaa, analala nje, ananyeshewa nje. Na kuna mtu fulani ameweka mabilioni za pesa, ati hata akidedi bado ataziacha. And this person mwenye amelala kwa maji the whole of the night ndiye alikupea kazi. We nawe mjinga, unaenda tu kuuza Kenya Pipeline, udeploy paka wale wameandikwa Kenya Pipeline wakuja walale kwa streets kama wengine. Saa hii mkilala tu kidogo, mkiletewa, nyinyi wa Kenya mnafaa kufikira. I think ndo 844 ilitolewa na ndo ilikuwa inatupatia maarifa. Saa hii mkilala tu kidogo mtapata Safaricom ishaenda. Na mkipata Safaricom ishaenda, msijali, boycott to Airtel. Juu Kenya inaenda, hakuna mse atakuwa na shida ya ku lead country kama the sixth president. Obvious, we unajua urudi. That's why unapea the sixth president tough, tough time ya kurule Kenya. Atakuwa tu anaitwa title do preso. Lakini the things zikiletea Kenya faida ushauza. Juu unajua obvious unaenda Sugoi. Acha nikuambie, ukienda na hiyo spirit 2027 huwezi fikisha. Huwezi. Cause me as a man led by the spirits of the dead with no justice, nakuja. Na nikikuja, you must answer these three questions. Number 1, who killed Gen Zs? Number 2, why were you killing them? Number 3, unauza Kenya kwa nini? So I'm coming. Nimewaambia mi siogopi. Wakisnipe tonight, mi nakufa mwananchi. Saa hii uoga haina mahali itanipeleka. Fikirieni sana. Fikirieni sana. Fikirieni sana. Akili ni kitu poa. Na kukujia.